Yeah.
Upo kwenye mechi ya Singida na Mlandege, sasa hivi nakuona tena kwenye mechi ya Simba na Mafunzo.
Naam.
Huchoki? Sauti haikauki?
Kwanza nakujibu swala lako sichoke, alafu asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza si wengine bwana, tunaitwa mbaba. Mbaba inakuwa mara nyingi inakuwa baba wote. Kwa hiyo timu yote itacheza Zanzibar, mimi lazima utanikuta. Sina timu maalumu. Timu yangu ni Mlandege, lakini timu yoyote ambayo inacheza kwenye kisiwa hichi hapa lazima mimi nitakuwa mpinzani wao wa timu nyingine.
Mlandege anaenda kukutana na Simba.
Naam.
Kivumbi?
Mlandege na Simba hakuna kivumbi hapo.
Kibaba.
Hamna kivumbi, chumba cha mkia kupiga hodi kutaka. Kama utaki wewe unaingia tu. Kupiga hodi kutaka, kama tena utaki sema, nitawaheshimu. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa, umenifahamu wewe, kwa hivyo lazima niende kwa heshima. Na yeye namuombea Simba. Akiniingizia kipurepure hichi hapo alokianza nacho hichi.
Kipi?
Hichi kipurepure chao ndio kianza cha mafunzo.
Hiki na Mafunzo. Kipurepure.
Hichi kipurepure na hichi napasua. Hichi guarantee nachukua pointi zangu tatu. Gere mti nachukua pointi zangu tatu. Lakini wakiweka kikosi ambacho kinaingia kipindi cha pili, wakaingiza na wengine. Hey, Simba anaweza kuwa nyama.
Lakini mbaba, Simba hii ya 2026 sio Simba ile ya fainali ya Mapinduzi.
Naam.
Wenyewe wanasema, sio mimi.
Kusema kweli Simba nilokutana nao kimimi kimpira wangu mimi, ukiweka Simba hii na Simba nilocheza nao mimi finali, ile pale ilikuwa kali zaidi kuliko hawa. Serious sister, kimpira.
Kwa nini? Wakati watu sasa hivi wanaona hii ndio ya moto zaidi.
Ya, kwa sababu mpira no, ile ilikuwa kali. Hii hamna la, hii uzuri wake inacheza sana lakini haikutii goli. Kwa hivyo mimi hainishughulishi. Timu inocheza lakini haitii goli.
Inacheza sana
Kwa hiyo mimi inakuwa nishughulishi. Timu yote inocheza katanasi. Sawa.
lakini imeshinda mbele ya Mafunzo. Si umeona mwalimu kafunga kati ya goli.
Mwalimu mtoto wa nyumbani, mwalimu mimi anaita baba. Selemani Mwalimu ni mtoto wa nyumbani. Yule mimi nimemlea. Mwambieni yule baba yako akasema anakakulea vipi? Kwa hiyo yule mie simsemi kama Selemani Mwalimu mbaya. Jamaa performance yake iko kali sana. Na kwa Tanzania hii tukitaja striker hatuwezi tusimtaje yule mtoto. Lazima nimheshimu, lakini mimi mabeki wangu nimenunua Irani. Shehe, my dada, na mabeki nimetoa Irani. Unajua Irani we? Umoja wa Europe wote wamempiga, lakini jamaa kastendi. Jamaa mwamba ndo mabeki wangu mie. Kwa hiyo Simba nitawaheshimu kama Simba, kwa sababu Simba kusema kweli na Mlandege, Simba performance yake ya msimu hapa ni kali zaidi. Ni kali sana. Kwa hiyo mimi nitachokiomba mimi wachezaji wangu mimi nitaomba. Tu Mungu akijalia hana uzima kesho kutwa cheza na Simba. Lazima tuwaheshimu Simba. Lazima tuwaheshimu, tuwa respect ya tena vibaya mno.
Na unaiona hiyo nafasi ya kwenda hatua ya fainali mbele ya klabu ya Simba kwenye kwenda fainali kutoka kwenye hatua hii ya nusu fainali?
Mimi kutaki tocha, timu finali ndo tayari. My dad, hebu nisikilize, mimi finali niko tayari. Mimi finali nishaingia. Mama Simba lazima nimpasue. Lazima nitambe mbaba. Lazima nitambe mbaba. Na mechi inakuja inshallah kupasua ninyi na mpasua mie. Wale wachezaji wa mafunzo wale.